Mheshimiwa mgeni rasmi, mahafali ya 16 yanafikisha Chuo cha Ufundi Arusha katika hatua nyingine muhimu ya maendeleo tangu tulipoachana katika tukio kama hili mwaka jana, mwaka 2023. Na kwa kipindi cha mwaka mmoja, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna kazi kubwa ambayo imefanyika katika Chuo cha Ufundi Arusha, na kazi kubwa mojawapo unaiona mbele yako. Hawa vijana mwaka jana walikuwa level 5 na wengine walikuwa mwaka wa level 7. Lakini sasa hivi unavyoona Mheshimiwa mgeni rasmi, wameiva na wako tayari kabisa kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Wana ujuzi wa hali ya juu sana na ni waadilifu, na vile vile ni vijana ambao wana sura nzuri wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni kampasi yetu ya tunaita ni kampasi kuu, na nafikiri hata wazazi watambue hilo. Tumejenga kampasi mpya nzuri sana iliyopo kule Kikuletwa, wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Lakini hospitali iko tayari na tumeshapiga hatua kununua vifaa tiba ambazo tunategemea kwamba mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza vitakuwa vimepatikana, na tunatarajia mwezi wa pili au wa tatu hospitali itaanza kutoa huduma. Itakuwa inatoa huduma kwa ajili wa wafanyakazi, wanafunzi na pamoja na jumuiya wote ya Arusha na wageni wote wanakuja Arusha watakuwa wanapata huduma nzuri ya kisasa katika hospitali. Lakini nia hasa kwenye hospitali vile vile ni katika kuboresha mafunzo ya wanafunzi wetu wanaosoma programu ya uhandisi na vifaa tiba. Lakini unapozungumzia uhandisi na vifaa tiba haikamiliki bila kujumuisha na section nyingine ambazo tunafundisha hapa chuoni. Na hospitali hii itatoa huduma nyingi sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, itatoa huduma uchunguzi wa afya, huduma mama na mtoto, magonjwa ya macho, mfumo wa pua, koo na masikio, meno, magonjwa ya ndani, huduma za upasuaji, huduma ya utoaji dawa na vifaa tiba katika eneo hilo. Kwa hiyo nawakaribisha umma wote kwamba ikifika mwezi wa tatu, please njoo upate huduma nzuri sana, na vijana wetu watakuwa pale kuhakikisha kwamba vifaa tunavyotumia ni vya kisasa na ni maridadi. Chuo kilitambua, huwa ni wasikivu sana Chuo cha Ufundi Arusha kusikiliza maelekezo ya viongozi wetu. Na baadhi ya maelekezo ambayo tutazungumzia hapa ni elekezo ambayo alitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale wanasikiliza news waliona, alielekeza kwamba wananchi wafungiwe mita za maji za malipo kabla matumizi. Hii ilikuwa ni kuondoa tatizo ambalo lilikuwa malalamiko kwa wananchi ya juu ya malipo ya ankara za maji ambazo si stahiki. Sasa Chuo cha Ufundi Arusha kazi yake moja kubwa kuondoa changamoto ambayo iko katika jamii yetu. Ndio maana moto wa chuo hiki cha Ufundi Arusha inasema kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi amesikia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna changamoto ilikuwepo ya kwamba wanaohudumia maji wakati mwingine wanapata bill ambayo ni kubwa kuliko uhalisia wa matumizi ya maji yao. Tayari hiyo ni changamoto. Kwa hiyo lazima ilitakiwa skills ziingie ili make a difference. Na this ilifanyika hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba Chuo cha Ufundi Arusha kwa kushirikiana na RUWASA walianza kuandaa kutengeneza hizo prepaid meter ambazo tunasema kwamba ni mita za maji za malipo kabla matumizi. Na hizo mita zilitengenezwa kama 100 na zikafungwa kwa watumiaji sehemu mbalimbali katika nchi ya Tanzania, na zikakaa kwenye matazamio kwa mwaka mmoja mzima, zikaonekana zinafanya kazi nzuri sana. Na sasa hivi tumefikia hatua ambayo tunaongea na wenzetu wa RUWASA, tumeshakubaliana kuanza mass production na hizo mita kwa ajili ya kupata kutoa huduma nzuri kwa wananchi wa Tanzania. Na vile vile mgeni rasmi, kwa kupitia maabara na karakana tulizonazo, tunaendelea kutoa huduma za kupima vifaa vya ujenzi vya majengo na barabara hapa chuoni. Na hili mgeni rasmi, naomba tu niseme kwa sababu umma huu wako hapa, wazazi wetu najua kwamba baada ya kusomesha watakuwa na kazi kubwa vingine kuambia vijana wetu wajenge nyumba zao, watumie hizi maabara ili kusudi ili tatizo kujenga nyumba baadaye ikabomoka kama ilitokea kule Kariakoo lisitokee tena. Sisi tuna uwezo huo kupima na kuwashauri nyumba hii ikaeje. Vile vile mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tukisema hivyo lazima tuzungumzie kiongozi wetu mkuu katika serikali yetu ambaye ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hayo yote yamefanyika kwa sababu ya mazingira mazuri ambayo tumewekewa hapa Chuo cha Ufundi Arusha. Tunashukuru sana wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikiongozwa na waziri wetu Profesa Adolf Mkenda, amekuwa very supportive, na wewe mwenyewe katibu mkuu na uongozi mzima wa wizara umetufanikisha kufanya mambo mengi makubwa ambayo mengi tunatarajia mwakani tutayatangaza rasmi Katika vyombo vya habari ili watoto wajue Chuo cha Ufundi Arusha kinafanya kazi ipi. Na lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo heshima sasa nizungumze kuhusu vijana, kukujulisha kuwa hawa vijana wanao mbele yako hawa kwa ujumla yao ambao watapata leo watatunukiwa shahada mbalimbali ni wanafunzi 1139, na kati ya hao wanafunzi wa shahada ni wanafunzi 301. Na hapa naomba niseme idadi ya watoto wa kike ili kusudi muone ile azma nzuri ya kuhakikisha kwamba vijana wa kike wanasoma masomo ya ufundi. Kati ya 301 wanasoma wanafunzi leo kwenye shahada, wanafunzi 227 ni wanafunzi wa jinsia ya kiume na wanafunzi 74 ni wa jinsia ya kike. Lakini vile vile kwenye stashahada ya juu wako 24 ambao wa jinsia ya kiume ni wanafunzi 19 na jinsia ya kike ni wanafunzi wa 5. Na kuna wanafunzi ambao wanahitimu leo wanafunzi wa stashahada ambao ni wanafunzi 647 ambao wa jinsia ya kiume ni 520 na jinsia ya kike ni 127. Na astashahada wanafunzi wako 12 ambao wa kiume ni 10 na watu wa kike ni wawili. Na stashahada ya awali, nafikiri hili ni jambo gumu kidogo kwa Kiingereza, nafikiri inaeleweka vizuri zaidi, lakini hicho ni Kiswahili sanifu. Wako 20 na wanafunzi wa kiume ni 18 na wa kike ni wawili. Na ufundi stadi, hawa ndio majembe yetu mkuu wangu. Kazi nyingi zinafanyika Tanzania. Kama unataka kwamba ufanyie plumbing, ufanye vitu vingine, wanafunzi hao wamekuwa ni very instrumental na wametusaidia kwa kazi nyingi sana. Mimi nawapenda sana, na leo bahati mbaya wamekuja wachache, lakini jumla yao ni wanafunzi 135 na wanafunzi 92 na jinsia ya kiume na wanafunzi wa kike jinsia 43, na watu wapige makofi. Sasa utofauti wa hawa na wengine, hawa wenyewe hutawatunuku vyeti, ila bali ni kwamba ni mahafali yao kumaliza, maana wao lazima washafanya mtihani na baada ya matokeo kutolewa ndipo watakabidhiwa vyeti vyao. Lakini tunatambua kwa sababu ni jamii yetu na tunawapenda sana na tunapenda wengi waongezeke, kwa sababu hii ndio nguvu kazi ya nchi yetu. Chuo cha Ufundi Arusha kizima, wale tuliwafundisha tukawahudumia, tunachoomba ni kwamba mtumie ujana wenu kwa faida. Nyinyi ni vijana, mutumie ujana wenu kwa nini? Kwa faida. Mkiutumia kwa faida, sisi tutafarijika sana. Hakuna hazina tulionao sisi kama Chuo cha Ufundi Arusha. Hazina yetu ya kwanza kabisa ni nyinyi vijana wetu. Tunapoona mnafanikiwa, mnaendelea, mnakuwa na msaada mkubwa katika maendeleo ya nchi, sisi kwetu inakuwa ni faraja kubwa. Nitaonyesha leo mfano mtu mmoja ambaye ni kijana wetu, alafu pengine kupitia yeye mtajifunza. Ni mwenyekiti wangu wa bodi, lakini kwa sasa hivi ni kwamba nikuite ni mwanafunzi wangu. Dr. Ngubonde, naomba simame. Huyu ni mwanafunzi wetu wa Chuo cha Ufundi Arusha. Alisoma hapa miaka ya nyuma sana. Na kipindi hicho, picha zenu zote ninazo. Nikionyesha picha yake alivyokuwa huwezi kuamini. Lakini baada hapo alijibidisha, akasoma sana, akafanikiwa sana. Alikuwa ni mkurugenzi wetu kabla kustaafu Wizara ya Elimu. Ametuhudumia, ndio ametoka akamkabidhi mkurugenzi wangu aliyoko pale Dr. Frederick. Sasa yeye ndio mwenyekiti wetu wa bodi. Kwa hiyo anakijua chuo hiki kuanzia vyumba vyenu mlivyolala mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba atatuelekeza vizuri kwa sababu anajua kila kitu. Samahani mwenyekiti kukusimamisha, lakini nataka iwe ni mfano mzuri wa kijana wetu mmoja wapo ambaye alitumia vizuri ujana wake. Najua kwamba ndugu zangu vijana wangu mnao jukumu kubwa sana la kudumisha tunu ya taifa letu. Sasa sijui mnajua tunu za taifa letu ni zipi? Ziko tatu. Ni amani, umoja na mshikamano. Hilo mlidumishe. Na vile vile naomba tu mgeni rasmi ruhusu ni watambue kuwa vijana wetu kuwa elimu waliyopata hapa imeongeza sana thamani zao. Na kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuongezea thamani hawa vijana. Hawa vijana wana thamani kubwa kiasi kwamba hauwezi kuipa value. Ni valueless kwa sababu value yao ni kubwa sana. Na sasa nachoomba ni kwamba thamani hiyo iliyopanda, hiyo thamani walionayo, jamii ya Tanzania inaisubiria hiyo thamani. Jamii ya Afrika inasubiria hiyo thamani ambayo mnayo. Lakini vivyo dunia nzima inahitaji, inasubiri hiyo thamani. Na naomba mwende muonyeshe tofauti katika jamii zetu. Wengi mmejifunza vitu vizuri ambavyo vinahitajika katika nchi yetu. Nchi yetu bado inahitaji kujengwa na tutakaojenga ni nyinyi hapo. Na matumaini yetu makubwa tu kwamba mtafanya hivyo.
Kwanza kabisa kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuwekea mazingira wezeshi ya kufanya kazi hapa chuoni kwa furaha kabisa na mafanikio makubwa. Lakini vile vile mgeni rasmi, naomba niwashukuru sana wazazi na walezi, miongoni mwao wamekaa hapa mbele yako. Hawa wazazi wamejitoa sana kuhakikisha kwamba vijana wao wanasoma. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanasomeshwa na serikali, lakini bado wazazi ni ridhaa yao kuwaleta hapa Chuo cha Ufundi Arusha. Pengine wangewapeleka sehemu nyingine, lakini najua kwamba Chuo cha Ufundi Arusha is the best institution in the country, if not in Africa. Kwa hiyo naomba vijana wangu wote msimame, muwapigie makofi wazazi wetu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.